Tunaanza na wewe ambaye uko mbele tayari. Mama Benson, karibu dakika 5. 10, sawa 10. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naambia ukienda shambani unabeba kila nini? Unabeba panga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umejiandaa msomaji wangu?
Ndio.
Ni twende katika mi topiki yangu ni kwamba kushauriana. Je, ninapokutana na mwenzangu namshauri vipi? Anaponiambia kwamba katika ndoa yake anapitia jambo hili na lile, je, mimi namregesha nyuma ama namshauri ili akasimame ama nabomoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuone Biblia itatueleza nini. Twende katika kitabu cha Mithali mlango wa 15 mstari wa 26. Mstari mmoja tu.
Methali 15:26.
Yes.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi.
Ndio. Haleluya. Huo mmoja tu.
Amina.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mimi na wewe tunapokutana na wenzetu kule nje, ama huenda mimi nina jambo fulani linaniumiza katika ndoa, je, ninapokutana na mwenzangu atanishauri vipi? Ama mimi nitakapokutana na huyo mwenzangu nitamshauri vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Je, tukiwa kama wateule ama tukiwa kama tumesimama katika ndoa, inatupasa tufanye nini? Tuko darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huenda yule mwenzangu katika ndoa yake kuna migogoro fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na tunajua katika ndoa lazima kuna mkwaruzano.
Amina.
Hakuna ndoa itaenda tu nywe straight kama maji ya bahari. Hakuna, si ndio?
Ndio.
Lazima kuna mkurufishano katika ndoa.
Amina.
Nikipata mwenzangu ana jambo fulani, si eti mimi nimregeshe nyuma nimwambie kusanya, funga, funganya, ondoka. Nimtulize. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ikizidi zaidi, keti naye ni ukamhubirie.
Amina.
Uende kule nje kuna wengi hawajajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni keti naye kama mama ama wewe keti naye kama mzee.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Keti naye mshauri, mwambie katika ndoa mambo wao yako hivi. Na huenda mama alikuwa ni yuko juu katika kiburi ama mume yuko juu katika kiburi. Na ushauri namwambia kwamba shusha kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kama wewe ni mume umekutana na mume mwenzako, mshauri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna mwingine tuseme tu ni jirani. Sasa alioa kitambo. Lakini sasa ule mke mwenye alipata, yeye anakuambia ana mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kama ni mdomo, mpaka nikamwambia wewe, kama ingekuwa ni certificate ni wewe ndio ungekuwa umepewa. Lakini hilo ni pepo liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia sasa wewe mama Kemanu utanifanya nini?
Amina.
Kaambia hakuna chenye nitakufanya, lakini Yesu aliye juu. Huyu mume unayemdhalilisha, unapika chakula unamuuliza, utakula ama utakula? Chakula ndio hii hapo. Utakula ama utakula? Nikamwambia mama, maisha hayaendi hivyo. Kumbuka huyu mume hata hujamaliza mwaka na yeye. Na wote ni watoto, si watu wakomavu. Hata sidhani kama wamefika kama 25 years, bado ni wachanga. Nikamwambia msichana, katika ndoa ukiona hata mwanaume hajatoa hata shilingi, mwelewe hana. Na akikwambia hana, hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elewa kuna kukosa na kuna kupata. Na kama wewe umetoa cha kwako, umenunua unga, umenunua mboga, pika kwa upendo, weka mezani, mwambie mume wangu karibu tule. Na umuombe, kama umeokoka muombe. Na isitoshe nikamwelekeza katika mlango wa kanisa, nikamwambia tafuta kanisa uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aambie bwana utakula ama utakula? Kama utakula niambie. Na kama utaendelea kulala hapo we lala. Nikamwambia haviendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaja nikamshauri, saa hii wana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuja na hii topic, je, unapokutana na mwenzako unamshauri vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Turudi hapo katika mstari wa 12. Tuangalie huyu mwenye mzaa ana nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo 15 mstari wa 12.
Mithali 15 mstari: mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye hawaendei wenye hekima.
Hawaendei wenye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku nje tunaona ni wengi tu wanapenda kuketi katika baraza ambalo ni wenye mizaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mimi na wewe, hiyo si sehemu yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtu ako na mzaa hata katika ndoa, ama labda mlikuwa mnanena, unaongea maneno ya kujenga, lakini yeye akaweka neno la mzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akishaweka neno la mzaa, wewe ukamkaribia ama kumkemea, atarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi na wewe nitakana tumbebe, tumwambie hapana. Mahali ambapo kuna mafundisho mazuri, simama imara, tega sikio lako, usiweke mzaha. Hata kama ni kujibu, jibu kulingana vile tumesemezana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nyumba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda mme wangu ama mimi mwenyewe nimemuuliza kitu katika hekima ama akili yangu yenye najua, nikimuuliza hivi atanipa jibu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata wengi wetu tunauliza jambo vizuri, lakini huyu mwenzako ataona labda ni mzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usishangae kuna wanaume wapo ama wanawake wapo. Kimwambia mwenzangu, si nilikuwa ninakuuliza hivi. Ah, wewe hujui vile umeniambia sasa ndio umeniongeza. Yaani anarusha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika wanandoa tuketi na kushauriana katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mahali ambapo jambo lilikuwa linaenda ndivyo sivyo, turekebishe kwa umoja na upendo. Twende katika Zaburi 1:1. Dakika zangu zinaelekea kuisha.
Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Yes.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Hakuketi. Amina. Haleluya, hiyo tosha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hiyo Mithali 15:12.
Amina.
Nimesema mtu mwenye mzaha hapendi kufanya nini?
Karipiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno la Yesu linatukataza tusiketi katika baraza la watu ambao wana mizaha, kama wateule, kama wanandoa.
Amina.
Haleluya. Na tuwafundishe. Tamanio lako ama tamanio langu, nikipata mwanandoa mchanga, nimrekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Nimpe mafunzo hata kama neno mbili tatu, at least asonge nalo mbele, si ndio? Simbarikiwe.
Amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Mashauriano katika ndoa si vibaya wawili wanapokwaruzana, manake hata majembe yenyewe kuyaweka tu hugongana tu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata inapogongana haki isimame pale pale. Amina. Mnasemezana kama vile neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni bwana amekosa ama haijalishi ni mama amekosa, wawili hawa wanapokaa katika faragha na kuzungumza, kama vile Isaya inavyonena 1:18, njoo tusemezane. Unaona? Sasa wakikubaliana pale wanakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima wanandoa, ni lazima wewe ulio katika ndoa jaribu sana kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa hiyo Methali 15 mstari wa 14 inasema hivi: moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, Bwana Yesu asifiwe. Pengine katika ndoa mmekwazana. Sasa kaa mwanzo, tafakari, huyu mke wangu ama huyu bwanangu ni kwa nini amesema hivi mpaka nikakwazika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokaa na mimi, je, andiko linasema nini? Mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Basi usiende kupiga kelele nje kuambia majirani. Kaa na mzee wako, kaa na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Mzungumze. Ni kweli babake fulani ama mamake fulani najua na shughuli nyingi, lakini kesho saa 3 tutakuwa na meeting hapo bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Na meeting hiyo itakuwa ni mimi na we. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Sasa pale sasa ile meeting, baada ya watoto wametulia na nyinyi mmetulia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzee, chukua kakeki kako kaficha hapo kona hapo. Mnaongea tu mzuri. Baada ya kumaliza unatoa kakeki pale na hakataliwa bure, manake kameingia saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maongezi unatoa kakeki kako pale, na kama ni kayogurt. Bwana Yesu asifiwe. Mnateremsha vizuri, alafu katiba inasomwa vizuri. Amina. Si mnapiga pigia Yesu Kristo makofi. Tunasonga mbele.